Hapo zama za kale, katika kijiji kimoja, kulipata kuwepo binti mmoja mrembo sana. Binti huyo si mwingine bali alijulikana kwa jina la Maisara. Maisara aliishi pamoja na babaye. Hii ni kwa kuwa mamaye alikuwa amefariki kwa miongo mingi iliyopita.
Baba, nakupenda sana kuliko wanaume wote duniani. Kwa kuwa umenitunza vyema tokea nikiwa mdogo mpaka sasa nimekuwa binti nayejitambua. Nakupenda sana babangu.
Mwanangu, kipato changu japo si kikubwa, lakini kila siku naweza kupasua kuni na kuweza kuwauzia wananchi. Hivyo ndivyo niwezavyo kupata hela za kuweza kukumudu wewe. Lakini haitoshi, huwa nakwenda kuwalimia mashamba baadhi ya watu matajiri wa kijiji hiki ili niendelee kupata kula ya kila siku.
Baba, hakika wewe ni shujaa na jasiri. Ndo maana nakupenda. Umekuwa ukinitunza kwa muda wote huu kwa kufanya kazi kweli kweli, na hakika siku moja utapata pesa nyingi na kuwa tajiri mkubwa sana. Niamini baba.
Maneno ya Maisara yaliweza kumtia faraja baba yake. Hakika yule mzee alokuwa fukara kweli aliamini siku moja ataweza kupata pesa nyingi za kuweza kuishi maisha ya kifahari sana. Aliendelea kuwaza sana juu ya maneno ya mwanawe, huku akitamani kuwa siku moja aweze kupata pesa nyingi sana, amuoneshe mwanawe upendo wa kweli zaidi ya yule uliokuwa nao kwa kuweza kumnunulia mavazi mazuri na viatu vya gharama, mikufu mbalimbali. Siku moja Maisara aliamka asubuhi sana ili akaanze kazi zake za kila siku. Aliamka na kumsalimia babake.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu Maisara, umeamkaje?
Baba, mimi mwenyewe mzima sana, lakini unafahamu kuwa ndani leo hakuna maji, hivyo nitaenda kule mtoni nikaweze kuteka.
Safi sana mwanangu. Bila shaka wewe ni binti jasiri na umekuwa muhimili sana kwangu kwa kuweza kunisaidia kazi mbalimbali. Nikutakie safari njema mwanangu.
Sawa baba, ngoja nikateke maji punde narudi.
Kwa majuma kadhaa kulikuwa kumenyesha mvua nyingi ya kutosha. Hivyo vijito mbalimbali vya kijiji kile viliweza kutiririsha maji mpaka katika kile kijibwawa kikubwa. Hivyo bwawa lile likaweza kuwa na maji mengi sana. Maisara baada ya kuwa ametembea umbali mrefu kutoka kule kwao, hatimaye akaweza kufika katika kile kibwawa.
Ho jamani, mbona maji ya leo mengi hivi? Sijawahi kupata kuona maji mengi namna hii. Hakika ni maji mengi kweli, mwenyewe hata nayaogopa. Lakini sitojali wingi wa maji haya. Lazima nichote maji kisha nimpelekee baba aweze kuniandalia chakula cha leo.
Angali Maisara akiendelea na heka heka za kuteka maji, ghafla mguu wake uliteleza Maisara na kudumbukia mtoni, yeye pamoja na kifaa chake.
Oh jamani, Wasamaria wema nisaidieni. Oh, nakufa mimi. Babangu uko wapi? Babangu uko wapi? Nakufa mimi. Maji yamenizidia haya jamani. Nisaidieni, nisaidieni.
Maisara alipelekwa na mkondo wa maji kwa kuwa maji yale yalikuwa na nguvu sana. Hakika kwa mwili mdogo wa Maisara hakuwa na uwezo wa kuweza kuyahimili maji yale. Mkondo wa maji ulimpeleka kule kwenye kibwawa kikubwa zaidi ya kile. Malkia wa samaki akiwa katika hekaheka zake za kila siku za kuwachunga wachungwa wake, mara ghafla alisikia sauti ya binti mdogo Maisara ikimjia masikioni mwake.
Nani huyu ananipigia kelele katika masikio yangu? Hii itakuwa ni sauti ya binti mdogo sana. Ebu watumishi wangu, fanyeni upesi mkamlete binti huyu hapa pahali pangu.
Watumishi wa Malkia wa Samaki, baada ya kupewa amri na mkuu wao, walitoka mbio mbio na kwenda kumfuata Maisara katika mkondo ule mkubwa wa maji, moja kwa moja na kumleta mbele ya Malkia.
Binti, kitu gani kilichokusibu wewe mpaka leo uko mbele yangu hapa? Nimewatuma watumishi wangu wakufuate baada ya kuwa nimesikia kelele nyingi masikioni mwangu. Hebu niambie. Mama, shikamoo. Marhaba. Elezea. Mama, mimi naitwa Maisara. Ni mtoto wa bwana mmoja fukara sana kijijini. Nimeamka alfajiri nikamwaga babangu ili nikaweze kumtekea maji na nikafika hapa bwawani. Wakati nateka maji, mara ghafla mguu wangu ukatereza. Ulipotereza nikajikuta napelekwa na mkondo mkubwa wa maji. Na sasa nimeshangaa watumishi wako wamekuja kunifuata na kunileta mbele yako.
Hala, na je, kitu gani ungependa kutoka kwangu? Omba chochote binti, mimi ndio Malkia wa Samaki. Endapo ukihitaji chochote, nitaweza kukusaidia binti.
Mtukufu Malkia, mimi na babangu ni fukara sana. Kijijini watu wote wanatudharau sisi kwamba hatuna uwezo wa aina yoyote. Ningekuomba mtukufu Malkia nikufanyie kazi ya aina yoyote ili walau uweze kumtajirisha babangu nami pia tuweze kuwa na heshima kubwa kijijini kwetu.
Binti, hakika unajua kuzungumza vizuri, lakini kwa kuwa umeshafika kwangu, ya kupasa uweze kufanya kazi kwa masiku 7, na ukiyamaliza masiku hayo 7 nitakuruhusu uweze kurudi nyumbani kwa kukupa utajiri mkubwa sana ambao kijijini kwenu sidhani kuna mtu ambaye atakuwa na utajiri mkubwa kuliko nyinyi.
Utakuwa ukinipikia kila siku kwa siku 7. Nahitaji unipikia chakula kizuri kila siku ambacho nikiweza kukila nitajihisi kuwa sijawahi kula chakula cha namna hiyo.
Maisara alianza ile kazi ya kuwa anampikia Malkia wa Samaki chakula kila siku ndani ya majuma 7. Angali baba yake hakiwa hajui mwanawe alipo. Baba Maisara baada ya kumtafuta mwanawe kwa hudi na uvumba bila kupata majibu, aliona bora asalie pale bwawani huku akilia machozi mengi sana kwa kujigaragaza bila kufahamu lini ataweza kumpata mwanawe. Mwanawe Maisara baada ya kukamilisha siku 7 alizokuwa amepewa na Malkia, hatimaye Malkia aliweza kumpatia utajiri mkubwa sana.
Binti, hakika umenitumikia vyema kwa siku hizi 7, na leo umeitimiza siku yako ya mwisho. Sasa nikuruhusu uweze kwenda nyumbani kwa baba yako. Naamini kuwa babako anakusubiri kwa hamu kweli. Nitakupa sarafu hizi nyingi kama malipo yako ya kunitumikia kwa siku hizi 7. Sidhani kama kutakuwepo na tajiri mwingine mkubwa kijijini kwenu kama nyinyi hapo.
Kwa maana sarafu hizi ni za thamani sana kweli. Maisara alifurahi sana kwa kuziona zile sarafu nyingi. Hakika alibubujikwa na machozi ya furaha.
Mama, nakushukuru sana kweli. Hakika siwezi kukusahau kamwe. Asante mama, asante.
Maisara aliweza kuagana kwa furaha sana na watumishi wa Malkia. Naye akapiga safari mpaka ukingoni mwa kibwawa. Ile kuibuka tu anamtazama baba yake akiwa amelala chali ajitambui. Maisara alimwamsha baba yake mpendwa.
Baba, baba, hamka baba. Hamka, hamka baba.
Baba yake na Maisara baada ya kusikia sauti ya mwanawe, hakika kuamini masikio yake na macho yake. Mwanangu, ni wewe? Ni wewe mwanangu Maisara?
Ni mimi baba.
Siamini, siamini kama nimekuona tena mwanangu.
Niamini baba.
Siamini kabisa mwanangu, nimekutafuta kwa siku nyingi pasi na mafanikio, na leo siamini kama nimekuona tena mwanangu.
Baba, pia nimepewa sarafu za thamani na Malkia ili ziweze kukusaidia wewe baba.
Oh mwanangu, ni pesa nyingi kweli kweli. Oh, hatuwezi kuwa maskini tena sasa. Asante mwanangu, nakushukuru sana. Maisara pamoja na baba yake walikuwa matajiri sana kutokana na utajiri waliopewa na Malkia wa Samaki, wakiweza kuwa matajiri wakubwa katika kijiji kile. Na hadithi yangu ya leo ya Malkia wa Samaki imekomea hapa. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na hadithi nyingine zijazo. Asante kwa leo.